Nzima iko hivi. There's only few people here. Wenzetu kaandika article wanasema the secret society. So the number, the 1%. Hawa ndo waliplan everything, ndo wakaja Afrika wakabadilisha mitazamo yetu. Wakaenda Asia wakabadilisha mitazamo, wakaenda Latini wakabadilisha mitazamo, lakini trust me everything wamekiandaa watu wawili. Nitatoka katika sababu gani? Kwa sababu ya hichi ninachokwambia. Kwa hiyo sisi kwenye biashara brother, tuwe tuna vision kubwa than hii tunayoisema, na kaduka kangu na kabiashara kangu hatuwezi kuishi vile. Na moja ya vision moja hapo kwa nyonyo, hakikisha wewe ni mke. Leo Jumamosi unaenda wapi? Hebu tulia hapa bwana. Miguu kwanza neno mama chua chua kidogo mguu. Haya unakimbia wapi? Huwezi kuwa na vision kusema nafanya biashara yangu ni haiwezi kwenda hivyo milele. Somewhere utafika, utahitaji u delegate majukumu. Vision kama ilikuwa haijakaa hapo, unaanza na delegate vipi Mr. Kombo? Kwa sababu kuwa vision yako haikuonyesha hicho kitu. Plani ni kujua nani atanisaidia, nini kitanisaidia, muda gani nitatumia na vitu vyote. Then unaanza kujipa malengo madogo madogo ambayo yanakusaidia kufikia vision yako. Then hapa sasa kinakuja kitu kingine, kuanalyze. Unajua, nikuulize Focus, wiki hii nzima umefikia malengo yako kimauzo? Hujafikia? Shida ilikuwa ni nini? Utatungia. Kwa hiyo umenielewa, hatufanye nini? Kuanalyze ni kujua for real, for real hilo ndio tatizo. Na kulijua tatizo doesn't mean kwamba una solution hapo hapo. Hapana, wewe lijue tu. Someday kwenye semina moja utakutana na mtu akasema, kwa hiyo ukiona fanya hichi kitu saidia. Ah, I said nilikuwa nasumbuka hapo, umenipa jibu. Lakini kwa yani sasa hivi hakikisha unajua nini.